Nimesema usiniangalie na sipigi hodi.
Misukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule.
Habari hizo kakwambia nani?
Alionipa taarifa hizi ni Mzee Kama.
Sasa jamani, mama yangu mzee kama huyu kawa Yesu, amekuwa nabii mzee Kama. We ulifuata nini kwa mzee Kama?
Nilienda kwa Mzee Kama kutafuta usalama wa maisha yangu.
Amekuwa nabii mzee Kama, au kawa ye Yesu kaja kuwakomboa watu hapa? Naona sasa wewe na mzee Kama wote kuzimu, na wafungisha ndoa, na msimamizi wenu wa ndoa atakuwa mama yako. Wote na waweka msukule kenge nyie. Toka
Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao,
sasa, mtaongelea kuzimu nyao jamani, si ndo manabii wa uongo hao jamani? Walishatabiriwa toka na hapo. Kuna manabii wa uongo sasa ndo hao wanajitokeza kama jamani, nabii wewe wapi na wapi, kugombanisha watu wote, mtaongelea kuzimu. Kunguru.
Mamkubwa, mimi nimekuja tu mara moja kukupa taarifa. Ujiandae, kesho tumpeleke Makibwana kwa mganga.
Sawa mwanangu, ngoja niachie kazi zangu hii, tuungane twende kwa mganga. Maana kuuma kwa mwanangu mama Kibwana kwa kweli naumia sana. Anavyoumwa mwanangu mama Kibwana najisikia kama naumwa mimi. Kwa hiyo kwa jambo hilo nimeliona ni vizuri zaidi mwanangu, twende kwa mganga.
Basi sawa, mimi hata sikai, nimekuja tu mara moja.
Haya mwanangu, na mimi ngoja nifanye shughuli zangu basi. Taungana.
Sawa.
Kaka, hii dunia ina mambo mengi sana mabaya. Binadamu ni wabaya sana.
Kwa nini unasema hivyo dadangu?
Kaka, achana na ile historia ya Semeni kuhusu mama yake. Inasemekana Semeni alikuwa mjamzito, na ule ujauzito babu yake mwenyewe ndo aloutoa. Lengo lao kuu lilikuwa ni kumpatia nguvu mshirika mwenzao ambaye ni Tulapona.
Wachawi na mambo mengi sana machafu. Yaani ukianza kufuatilia uchafu wao, yaani na machafu ya hovyo hovyo kabisa. Unajua hawa wachawi, na ndio maana wanaona kawaida sana wakatembea hata ndugu kwa ndugu, kwa sababu wanapokuwa kwenye shughuli zao za kuwanga usiku huwa wanakuwa wapo uchi, yaani hawana nguo kabisa, na huwezi kujua hizi siri za kichawi hizi kama hujaingia katika chama chao. Na vile vile ni kawaida sana kwa mchawi kumuua babake, mchawi kumuua mamake. Haitoshi, mchawi anaweza hata kumuua mtoto wake wa kumzaa mwenyewe.
Basi sawa kaka, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuokoe na hii laana iliyokuwepo hapa kijijini.
Sawa dada yangu, cha msingi ni kumwomba Mungu aweze kutusamehe dhambi zetu.
Amina kaka.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Mwamuhomwa, Wamwenga weza mwenga sindaka ya nkondo igwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mamuhomwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya nkondo igwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mamuhomwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya nkondo igwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mizimu ye. Wamwenga weza mwenga sindaka ya nkondo igwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya usaiki ukomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya fitina kizikomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya ntegera kizikomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya kizogwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mamuhomwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mizimu ye. Wamwenga weza mwenga sindaka ya nkondo igwae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya usaiki ukomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya fitina kizikomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya ntegera kizikomae. Wamwenga weza mwenga sindaka ya kizogwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mamuhomwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya mamuhomwa. Wamwenga weza mwenga sindaka ya usahi ukoma. Wamwenga weza mwenga sindaka ya
Makibwana. Mke wangu Makibwana. Sasa mwanamke atakuwa ameenda wapi? Na mbona hali ya kuwa kwamba hana uwezo wa kutembea? Ah, hapana. Mimi nadhani atakuwa ameenda kwa shemeji Emi huyo. Itakuwa ameenda huko. Wacha ngoja niende huko huko.
usahi ukoma magini yakoma tegera zikoma majata usegenda kaujate magini genda kayajate fitina genda kazijate kulume na kumuswake na kusigira mfia longa nanga mfia kulonga mfia kalonga chenda ni machanda kilozo afile kama alonga basi nanga usai magini na humwe mumuli wa mama bwana kumena kumuswake na kusigira afila kulonga basi nanga usahi ukoma magini yakoma kumena kumuswake na kusigira dimda alonga nanga dimda kulonga dimda kanga chenda ni machanda kilozo dimda kama alonga basi nanga wasai wa fitina na kamloga mama kibwana kumena kumuswake na kusigira ba dimda kulonga dimda kanga chenda ni machanda kilozo kumena kumuswake nanga usahi ukoma magini yakoma majata usegenda kaujate fitina genda kazi jate kumena kumuswake na kusigira lukua nanga lukua mbe ya Mungu aikuonya kaonya chenda ni machanda kilozo kumena kumuswake na kusigira sehoza kaoze usai kaoze magini msuko genda kaihoze usai genda kahoze momulio ni momulio wa mama kibwana kumena kumuswake na kusigira afila alonga longa afila kulonga afila kalonga chena ni machanda kilozo majata usegenda kwa jata magene genda kajata kumena kumuswake na kusigira.
Huyu atakuwa ameenda wapi? Hata kwa mdogo wake hapa pia hayupo. Na mbona hana kawaida ya kuzungazunga kwa majumba ya watu? Ah, nikumbuka. Huyu atakuwa ameenda kwa mamake mkubwa Bi Mwashamu. Wacha niende huko.
Mganga polepole sasa.
Pole mwanangu, utapona tu.
Mganga basi.
Tulia mwanangu.
Mdogo wangu basi atanishikilia upande huu.
Tikala kimya. Kimya. Kimya.
Yaani yule mwanamume kakupa mateso namna hii.
Na huu tena.
Tikala kimya. Kimya.
Sawa mganga.
Kimya.
Sawa mganga. Mdogo wangu basi nishikilie huu.
Utapona mwanangu. Utapona.
Du. Mganga basi. Natosha.
Mama kimya.
Asante mganga. Mganga kipua. Kasimisha.
Sasa.
Sawa baba, sawa.
Kama mbwai na wewe mbwai. Choka kuvumilia. Unalivumilia jitu bado linakosa heshima. Sisi ndo wakalagale wa mji huu. Mji unajengeka, sisi tupo. Sasa nikaangalie kama na nguvu zake nitajua. Twende. Nimesema usiniangalie na sipigi hodi.
Babu, kuna nini?
Mimi sijui.
Kenge mzee, kama nimechoka na tabia yako ya kishenzi. Nimekuvumilia sana kunguruwe, kunifuatilia kila wakati kazi zangu. Umemwambia nini Semeni? Nataka useme hapa.
Kasisi, usiwe unaongeongea kama msichana. Unatisha kujamba wakati unaharisha. Ondoka bwana, usitoka na biari yao hapa.
Mama, gusa sasa, gusa.
Sasa je, kugusa nini sasa mimi? Wewe ndio unatoka kwako mpaka hapa kufuata ugomvi kwangu. Jaribu.
Nasema gusa sasa. Gusa uone moto wake unavyowaka. Si unalingia vingedele vyako viko nyuma hivyo. Na mimi na manyani yangu yapo yananiangalia. Gusa uone.
Umekuja nayo mazombi hayo, watoto watu umewatoa huko mpaka hapa. Maskini ya Mungu hana kosa lolote. Ungewacha hapo kunyumbani tu wakala pumba. Kwani umeleta huku?
Hapa patoshi leo.
Alafu nisikilize. Sio kuongeongea tu kama mtoto wa kuku. Sawa? Sipendi hivyo. Na unaongea kama msichana vile. Unaongea ongea nini mwanamume mzima? Unatishia wewe kujamba wakati unaharisha. Unataka unaharibia hali yao hapa kwangu. Kama umeshindwa ondoka. Lakini kama unaweza kufanya, fanya uwezo ambao uliokuja nao hapa.
Mama yangu mzee, kama iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia kazi zangu. Nimekuja kutoa onyo leo, la sivyo utatafuta kaburi la kujifukia kama mimi ndo kasisi kumlasenga, walai mwaka utakuwa utoboe.
Wewe huyo. Wewe. Nitafute kaburi mimi? Kwangu chilo wewe. Pumbavu kweli wewe. Hebu ondoka ende zako bwana. Sio kanikasirisha bwana, kwa upige fimbo moja kichwa kafa bure hapa. Nikamwambia mzee kama ameua mtu hapa.
Twendeni. Twendeni zetu. Usiende huko, twende huko. Achana naye kwanza huyo. Twende. Haya, turudi. Punguzeni hasira. Twende. Twendeni. Mama yangu huyu dawa yake iko jikoni. Haya, dawa yake iko jikoni huyu.
Mabinti ya mjambo.
Hatujambo za nyumbani.
Mbaya.
Ubaya wake au kuna mtu kaibiwa?
Hakuna mtoto aliyoibiwa. Nimekuja hapa kumuulizia mke wangu Mama Kibwana. Kule nyumbani hayupo. Hajafika hapa.
Hapa hamna Mama Kibwana au jina la Mama Kibwana. Kuna mapopo tu ambayo yanaingia ndani na kutoka.
Mapopo? Sasa kama kuna mapopo simu yao uwe humo ndani.
Haikuhusu, sio kazi yako. Fuata kilichokuleta.
Sawa. Mimi sijajia hayo. Bibi yenu Bi Mwashamu yupo?
Hapo umemfuata mke wako au umekuja kumuulizia Bi Mwashamu?
Wewe Mwajuma, kwa nini unajibu mtu mzima hivyo? Saizi yako huyu.
Huyu ana utu uzima gani? Au iko kitambi?
Binti, inatosha. Na kwa majibu yao ulionipatia na kuamua kunitusi, sintokanyaga tena hapa kwenu.
Mwajuma, kwa nini unajibu hivyo baba watu?
Unajua dada, yule ana akili. Kuna siku tulienda kumwangia kwake. Akatuona akamwambia mke wake. Mke wake akaja hapa asubuhi hadi akamwambia bibi.
Ah, kumbe ndio hivyo. Basi anastahili majibu yote aliyoyapata kutoka kwako.
Sasa huyu dawa yake nilishamwandalia muda mrefu sana. Ni kama mchezo wa draft, kashaingia kwenye kingi. Ngoja aone.
Haya, na huo mchanga vipi?
Huu mchanga ni wa akiba. Siku akinizingua namuweka.
Misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu. Mungu tunusuru nao, tunusuru nao, tunusuru nao dhidi ya wachawi